E bana, huyu jamaa ambaye nimesema nipige makasia mpaka nikutane naye siku ya leo, kuna maneno fulani alishawahi kuyaandika kupitia track yake, yani VINAPANDA BEI. Sasa kupitia huu mfumuko wa bei ya mafuta bana, nikasema so kesi, ngoja nimtafute, alafu tupate kumuuliza, je, ulichokitabiri kilikuwaga ni kuhusiana na swala hili la mafuta kupanda bei? Maana hadi chapati huko mtaani bana imekuwa so poa sasa hivi, moja shilingi 400. Hiyo nazungumzia Uswazi kule kwetu Mwananyamala. Naitwa BLAD KEY na hii ndo Star Extension Pro Media. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Nikushukuru sana kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu. Nikwambie wewe ni mtu wa thamani sana, ama kwa hakika unatufanya tunapambana. Niko na mwanajeshi wangu nyuma kamera, anaitwa Chris. Karibu sana ndugu yangu. Huyu hapa BLAD KEY.
Nitafanya nini? Kipato changu hakikidhi mahitaji, hali ya maisha ni ngumu, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we, vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei. Nyokie, vinapanda bei, kila siku vitu vinapanda bei. We mama we.
Kiutulivu kabisa tumefanikiwa kumnyaka BLAD KEY. Mambo vipi ninja?
Eh bwana, safi sana mzee.
Uko sawa?
Tuko sawa kabisa.
Tupo town hii.
Mjini hapa hapa mzee.
Noma.
Eh, mjini hapa hapa na harakati kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Saini kwa haraka haraka tu moja kwa moja pale mtu anakuangalia saizi amelikumbuka lile dude. Saini faster.
Nimechelewa kazini kwa sababu nauli iko juu, kutoka na hali duni ikabidi nako niende kwa mguu. Ile nafika kazini bosi naye anakuja juu, anaanza nifokea halilofanya nibaki roho juu. Mie nitafanya nini? Kipato changu hakikizi mahitaji, nasema vinapanda bei kila siku, vitu vinapanda bei, we mama we, vinapanda bei.
Over. Ya bana, tuko na BLAD KEY leo. So bana, tunapiga na story kuweza kujua mawili matatu kutoka kwake, lakini pia vile vile inawezekana kuna ambayo huyafahamu, utajua umuhimu. So bana, mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Let's do it my nigga. Au so bana. Ya bana, miaka mingi sana BLAD KEY, watu wanajiuliza uko wapi sasa hivi? Unafanya nini bro?
Ah, okay, ni kweli miaka mingi, lakini pamoja na miaka mingi lakini sijakaa kimya sana kwa sababu kuna kazi nilikuwa natoa, ila utofauti kwamba pushing ya ile ya VINAPANDA BEI na kazi zingine ambazo zilikuwa zimefuatia fuatia, pushing kidogo ni tofauti, kwamba VINAPANDA BEI ilipushiwa sana na ilienda sana. Hizi zingine hazijapata msukumo wa nguvu, lakini still bado tunafanya na tumesimama tu vizuri, yani hatuna wasiwasi kwenye game. Yeah.
Nilifurahi sana siku ile kukuona pale Gwambi, na hebu nipe mrejesho wa kwenye stage.
Yeah, kiukweli ilikuwa ni siku kubwa sana kwa upande wangu kwa sababu moja au mbili. Sababu ya kwanza ni kusimama jukwaa moja na Wakongwe ambao walianza before, yani hata mimi hata sidhani kama nitakuja kuja kuwa BLAD KEY huyu ambaye mnamjua. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kiu yangu pia. Alafu pili ni kupata platform, kwa sababu najua muda mwingi sana mashabiki wetu wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba bwana wako wapi, wako wapi, unajua ile. Kwa hiyo tumepata platform pia ya kuwaonyesha watu kwamba tupo na bado tunaendelea kufanya. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni siku kubwa sana kwa upande wangu na nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanya vizuri kwa ukubwa wangu, nimefanya vizuri kwa nafasi yangu pia. Yeah.
Mtu akikuuliza kwa haraka haraka utofauti wa hustling katika game ya kipindi kile na sasa hivi, unaweza ukamwambiaje?
Utofauti uko mkubwa sana. Hustling ya kipindi kile ilikuwa ni hard kidogo kwa sababu yani hata vitendea kazi vilikuwa vichache, studios zilikuwa chache. Umeona, yani kwa kifupi, yani kwa ujumla, yani kipindi kile ilikuwa miundombinu ya sanaa ilikuwa bado chachata, namna ya kupush ngoma, kusukuma ngoma, lakini sasa hivi imekuwa ni rahisi zaidi. Kwanza studio nyingi, platform za kusukumia mziki zimekuwa nyingi, platform za kujitangaza zimekuwa nyingi, vyombo vingi vya habari. Kwa hiyo sasa hivi kidogo mtelezo hilo changamoto ni sehemu moja tu kwenye, nadhani kwenye swala zima la maadili, labda nahisi ndio imekuwa sasa hivi kidogo maadili hamna, lakini pia sio kitu cha kulaumu kwa sababu ni wakati uliopo. Yeah, wenyewe wanakuambia kila nabii na kitabu chake, kwamba kipindi cha kitabu chetu sisi ilikuwa nazingatia sana maadili manini manini, lakini mwisho wa siku ndio ilikuwa ndio inaturuhusu tufanye vile kwa kipindi hicho. Na sasa hivi pia hali ya hewa na hali ya game jinsi ilivyo inawaruhusu kufanya hivyo sasa hivi. Yeah.
Nipe ushauri wako kwenye system ya watu wa sasa hivi jinsi ambavyo wanaachia ngoma EP album EP album. Kwako unaichukuliaje?
Mimi nachukulia ni kitu kizuri. Hii inaonyesha kabisa kwamba mziki wetu umekua na mziki wetu kuna mahala tunataka tuufikishe, kwa sababu EP album EP album hivyo ni vitu Hivyo ni vitu vikubwa kwa msanii kwa sababu una cooperate, yani unafanya kazi kwa ukubwa sana, kwa sababu sio kitu rahisi kutoa EP na kuipeleka na kuisukuma na watu wakaifahamu EP. End of the day watu wanaimba nyimbo zako zote za kwenye EP au album. Kwa hiyo naona ni mziki wetu unakuwa, na hii ni nzuri sana kwa sababu inaleta chachu na morale kwa wasanii kuendelea kufanya kazi kwa kujituma. Yeah.
Kuna kitu uliniambia pale mwanzoni kwamba pushing ya Vinapanda Bei ilikuwa kubwa sana. Niambie kwenye hizi zingine, yani pushing ulifeli vipi? Iliwezekanaje kuweza kwenye Vinapanda Bei alafu tukashindwa kwenye hizi product nyingine ambazo zimefuatia?
Na hapo tofauti unakuwa kwenye teamwork, kwa sababu kipindi tunatoa Vinapanda Bei tulikuwa na teamwork, tulikuwa tuna management ambayo ilikuwa tumegawana majukumu kwamba bwana wewe utasimamia hiki, wewe utacheza na hiki, wewe utaenda huku, wewe utafanya hivi. Umeona? Sasa tofauti yake na sasa hivi kwamba kila kitu nataka nikipushi mwenyewe, alafu pia ukizingatia ni baba wa familia. Kwa hiyo kuna muda natakiwa niangalie familia, muda mwingine natakiwa niangalie masuala yangu ya music, wakati mwingine nataka niangalie na shughuli zangu zingine tofauti na muziki. Unaona bwana? Kama hapo ulivyonikuta hapa hapa niko ofisini kwangu, hapa hapa ndo napo sehemu ambapo natafutia riziki pia tukiachana na mambo ya muziki. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo ndo changamoto yake iko hivyo. Kwa hiyo unapokuwa na teamwork ina maana mnagawana majukumu. Kwa hiyo ndo maana akiwezi kufeli kitu. Huyu anashika hiki, huyu anashika hiki, mwisho wa siku mnaenda mnakutana kwenye mahesabu. Kwa hiyo tofauti wake ndo huo tu. Ya kwamba na push mwenyewe, yani kila kitu, yani najimanage mwenyewe.
Ugumu sana.
Ugumu upo kwa sababu si unajua kuna vitu ambavyo unatakiwa mfanye watu labda 8 au 10 unavifanya peke yako. Kwa kweli lazima ugumu uwepo. Naam.
Wasanii wengi wa kipindi cha katikati pale kwenye generation yenu, generation ya nyuma yenu, wengi sana ambao tunakuwa hatuwasikii kwa kipindi hiki, unakuja kusikia kwamba wamedondokea kwenye stress ya vilevi tofauti tofauti. Unahisi changamoto kubwa inakuwaga ni nini kwa mtu mwenyewe ama kulingana na changamoto ambazo anazipitia ambazo zinatoka ndani ya game?
Mimi labda niwe wa tofauti kidogo. Sitaki kuegemea labda upande mmoja, labda kwamba kuegemea kwamba labda mtu tu mwenyewe au labda niseme changamoto pia. Unajua kupokea, yani mimi nimejifunza kitu kimoja, yani kila kitu kina namna ya upokeaji wake, kwa sababu changamoto hazikwepeki, ni zipo, na ili uwe imara, ili uwe still, ili uweze kupenya katika njia zako ambazo unazihitaji, ni lazima ukutane na changamoto. Kwa hiyo changamoto hazikwepeki. Kwa hiyo jinsi ya kupokea, namna ya upokeaji ndo tunatofautiana. Na ukiangalia ni kweli vijana wengi ambao wamekuwa wakidondokea huko, mimi nilikuwa naona tu labda kwa wengine ambao tunaona kile kitu tunatakiwa tujifunze namna ya kupokea changamoto. Sio kila changamoto inaweza ikakutoa kwenye reli. Kuna changamoto zingine zinakuja kwa ajili ya kukujenga na kukufanya uwe still, kwa sababu usipopata changamoto kama hizo alafu ukaja ukapewa mzigo, yani Mwenyezi Mungu akakujalia ukapata mzigo, unaweza ukashindwa kuumanage. Lakini ukipitia katika changamoto, ukipata mzigo unakumbuka ule msoto kwamba dai bwana, nilifanya hivi, nilisota hivi, nilisota hivi, kwa hiyo niwe makini, kwa sababu nisipokuwa makini nitarudi tena kule. Ya, kwa hiyo ni namna tu ya kupokea changamoto. Ya.
Tumalizie hapa. Ile siku pale Gwambi na watu wengi sana walishangilia ulivyopanda baada ya kuperform Vinapanda Bei.
Naam, ni kweli kwa sababu da bwana, yani unajua hata mimi mwenyewe kuna muda mwingine nakaa nafikiria na uona uwepo wa Mungu, kwa sababu sio kitu rahisi. Unajua ile ngoma wameishangilia sana kwa sababu ndo maisha ambayo tena tuko nayo tena sasa hivi, umeona eh? Lakini ukiangalia ngoma nimetoa
Nikajua ni kwa sababu wanaifahamu.
Ni 10 years ago, miaka iliyopita.
Nikajua kwa sababu wanaifahamu.
Basi yani kwa sababu ya hali tuliyokuwa nayo, kwa sababu sasa hivi ujue ukienda na lateni sheli lita 3 mzee.
Kalale nyumbani.
Yani ukienda na lateni mzee lita 3, alafu ukiingia maeneo kwenye viti virefu sasa hiyo ile mzee unakula kama 6 hivi. Yani lateni unakula vitu vyako 6. Alafu huu ukiingia sheli lita 3. Sasa hapo utachagua mwenye maisha ni kuchagua.
Kuna watu wakaniambia mwanangu hii inamrudisha BLAD KEY. Kwa nini mwanangu tusifikirie tena kama kufanya li fulani hivi kama li nini tunaita?
Ni remix.
Remix, of course. Fanya li remix lio na part 2 li picha. Kama biashara.
Nimepokea maoni mengi sana ya mashabiki wangu wengi sana, wadau mbalimbali.
Na nadhani asilimia nyingi wameniambia tufanye remix, na ni kitu ambacho bado nakifanyia kazi kulingana na wingi wa comments. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia chochote kinaweza kikatokea soon.
Noma sana.
Yeah.
Jamaa, mimi unajua nakuchukulia kama mpiga ramli.
Unajua watu kuna watu kama watatu hivi waga napitiaga comments katika platform zangu zile. Kuna jamaa akaandika kwamba da bwana, huyu jamaa kwanza alijuaje kama tutakuja tuongozwe na mwanamke? Maana kipa tunasikia katika ile we mama we.
Eh, mama.
Man. Sasa nakaga na kwa bwana jamaa ulijuaje wewe kama tutakuja kuongoza? Afu wewe bwana wewe inabidi tukae na wewe vizuri, wewe unaonekana una siri nyingi. Ambia hamna wazee.
Kuna nini ambacho ulikifikiria pengine ambacho labda inawezekana, unajua inawezekana pia isiwezekane, kwa sababu tuko naweza unaweza ukatuambia. Hebu tuambie ulifikiria nini?
Unajua kipindi kile game ilikuwa na ushindani sana kwenye peni na karatasi, namaanisha mistari, yani uandishi. Unaona, kwa hiyo wasanii wengi ulikuwa ukisikiliza ngoma za wasanii, yani kipindi kile, yani unakuta yani watu wanaumiza sana kichwa mzee. Watu wanakuja na idea tofauti. Kwa hiyo sasa mimi katika ile kutafuta idea tofauti, sio umenielewa? Yani nimeangalia zote, yani naona yani akili haikai. Sasa na kiu yangu kubwa ilikuwa nifanye idea tofauti na mtu mwingine yoyote. Unaona bwana. Sasa katika kuanguka anguka, kuna siku nilisikia ngoma moja ya Chege. Alikuwa amemshirikisha, bila shaka kulikuwa kuna Dunga mule. Kuna ngoma moja, kuna kidude kimoja hivi kina kionjo kimoja kinapiga sijui piga piga be te piga piga be. Ah, sijui inaitwaje ile, naisahau kidogo. Sasa unaona hiyo ndio kwamba piga piga be tena piga piga hicho kitu hicho. Basi kile kile mwanangu kilinasa katika sumaku yangu, kikaniachia saundi. Baada ya kupata ile saundi, nikaona sasa hii sound nimepata, hii melody nimepata, naiwekea kitu gani? Ndio nikaja nikapata Vinapanda Bei. Na kitu ambacho hujakijua, Vinapanda Bei chorus kwa mara ya kwanza kabisa itakuwa apige Tunda Man. Aha, lakini Tunda akawa yuko busy na mambo yake mengi, akawa mambo akawa mengi sana. Alafu na mimi muda wangu wa kuitoa hiyo ngoma, kwa sababu nilikuwa nishaimba tayari verse, nikasema hii chorus lazima aje aipige Tunda. Lakini akawa busy, maskini ya Mungu, ikawa ni cancel. Nikamcheki tena Linex. Sande Mjeda, Sande Mjeda kipindi wa moto sana mzee. Yaani uweki hata mkono hivi. Lakini mi alikuwa yani mi mwanangu yani hakunipinga, nikamwambia blaza, kuna moja mbili tatu nne natakiwa ufanye bana, uko wapi? Nikamwelekeza, akanambia njoo unifuate, nikamfuata. Akapiga na chorus pale, lakini ile chorus ikaonekana imemezwa kwa kile nilichokifanya, na mwenyewe alikiri akasema kwamba da bwana, hii chorus imefinywa na hii hichi ulichokifanya mdogo wangu ni kikubwa sana. Kwa hiyo unachotakiwa tukifanye, nipe hii verse na beat, yani zile verse zangu nilivyoziimba vile vile mbili, alafu na vipande vile vya chorus vile yani zile gap za kwenye chorus zile, yani tuziache ili aende akakae nayo chini akaiambatanisha vizuri kulingana na hii jinsi nilivyotisha nayo. Nikamwambia itakuwa fresh bro, ili tupate kitu kizuri. Kweli tukampa, akaenda. Ameenda mzee, anaonekana ameisikiliza, akaona hii nyama, kila akiisikiliza anaona kama nyama hii imekuwa ngumu, yani kila chorus anaoipata anaona kama haistahili. Baadaye akanambia mdogo wangu, kama unaweza kufanya fanya. Niko mbali. Kilo safi niko mbali. Sasa kwa kiutu uzima nikaelewa, nikamwambia bro ameona kabisa kwamba hapa ataweza kushindwa kuitendea.
Bwana Linex Mjeda kwa mara ya kwanza tumepata exclusive, kumbe ulishawahi kushindwa na goma moja hivi. Vinapanda Bei au sio bana? Okay fine. Sasa hivi mtu anatamani kupata product yako sasa hivi BLAD KEY. Sijui umeelewa vizuri eh? Hebu tuambie product zako ambazo labda umeshatoa new project zinapatikana kwenye platform gani ili tuweze kumaliza.
Kuna YouTube ya YouTube ngoma zangu zipo. Kuna Boomplay, ukiingia Boomplay kule search ngoma zangu utazikuta hadi Vinapanda Bei yenyewe. Unajua changamoto ilikuwa kidogo kipindi cha nyuma kile, ilikuwa mambo ya YouTube nini ilikuwa bado hatujasanukia, lakini kwa sasa hivi ndo tumekuwa hivyo sasa. Unajua ngoma ilikuwa wamepost post watu wengi kipindi hicho, kwa hiyo ndo nikajaribu kufanya utaratibu na sasa hivi imesharudi kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo magoma yangu yote kwenye YouTube yangu, kwenye platform zote za kupakua miziki utakutana nazo.
Inawezekana wasanii wa zamani pia swala la hizi platform za social medias na mablogs zinawasumbua pia, inawezekana ikawa ndo sababu ya kuwafanya wao hata kushindwa kwenda vizuri kwenye swala la promotion.
Hiyo inachangia kwa sababu kipindi kile hizo mambo zilikuwa bado.
Lakini sasa hivi hizo mambo ndo zenyewe, kwa sababu kuna wasanii wanaendesha maisha yao kwa kutumia tu platform hizo. Yani ngoma kali anatia katika, anafanya promotion, anatia kwenye platform za kuuzia mziki, anapiga hela zake bila hata kusimama jukwaani. Ushaona? Kwa hiyo hata wenzangu na mimi ambao tulikuwa tumelala kidogo, basi ndo tuamke, ndo wakati ndo huu jamani.
Hisi kuna haja ya watu kupata semina.
Yeah, kuna haja ya watu kupata semina kweli, Sababu haki zetu nyingi zipo huko kwenye platform.
Wasaidie.
Yeah, kwa hiyo inabidi tuamke, tuchangamkie hizi fursa. Yeah.
Inapanda bei.
Vinapanda bei. We mama we.
E bana, over nyuma kamera yuko Chris Indo, Star Extension Pro Media. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, nikushukuru pia kwa kusubscribe. Over.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.